Kwa sababu tukisema mahusiano inabidi tuelewe kuna matatizo yanayoambatana na uhusiano na kuna matatizo yanayotokea katika mahusiano. Yeyote ambaye yuko katika mahusiano anahusika, ina maana inabidi aelewe uhusika wake. Ndio maana tunasema uhusiano kabla ya mahusiano. Mahusiano ni kwa wingi. Nasomeka mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke, kati ya mfanyakazi na mwenzake. Hapa tunaongelea mwanaume na mwanamke katika kupendana, katika mapenzi, katika ile hali ya kuwa pamoja, katika partnership ya kimaisha. Mahusiano ni wakati umekuwa nini wawili tayari. Lakini matatizo makubwa katika mahusiano ya watu sio mahusiano yenyewe, bali uhusiano wao. Uhusiano ni kwa mtu binafsi. Uhusika unatokea kwako, uhusika unatokea kwa yule mwingine. Mnapounganika ndio tunasema mahusiano.
Ndio.
Na mahusiano ni mawasiliano. Kwa hiyo katika mahusiano kila mmoja inabidi awe anawasilisha. Unawasilisha uhusiano uliojengeka ndani mwako, unawasilisha kwa mwingine, mnawasilishana, kila mmoja mnawasiliana, kila mmoja anamuwasilishia mwenzake, ndio tunasema mahusiano.